Ya kwamba matokeo ni mabaya sio rahisi, kwa sababu kuna wakati matokeo yanatoka mabaya, lakini kwenye udhihirisho wa macho ya damu na nyama yanaonekana ni mazuri. Mathalan, nikimswindo, nikifanya jambo nikachukua kitu cha mtu visivyo halali, ama nikafanya biashara na mtu alafu mimi nikapita kona nikadhulumu visivyo halali, na nikosa hilo sasa, kwa manake kuna kitu changu kilibaki kule nje. Nasema habari ya mtu aliyeokoka sasa. Alafu matokeo ya yale yasiwe umasikini, nisipigwe na Mungu hata nikafilisiwa, bali mimi nikapokea baraka za shetani kutokana na hicho nikastawi. Si unaona ni matokeo kwa macho ya kibinadamu yanaonekana ni mazuri. Taa fulani ameokoka siku hizi bwana, yani amestawi kama nini. Siri iliyoko hapo ndani hakuna anayejua. Umeona? Kwa hiyo sasa hayo ni matokeo yanayoonekana mazuri mbele ya ulimwengu wa damu na nyama, lakini kuna matokeo ya mwisho. Yale ndio yatakao kuja kudhihirisha ya kwamba je, jambo hilo jinsi hiyo mtu huyu alikuwa akiishi ama akifanya, ni nini kilikuwa kinatembea nyuma yake. Ndio matokeo ya Bwana yatakuja kuonyesha kwamba yale yalikuwa yanaonekana kwa macho ya kibinadamu hayakuwa matokeo ya Bwana, yalikuwa ni matokeo kutoka kwa shetani. Ndio maana nikasema kwamba matokeo bado ya kidunia yanaweza yakaonyesha mazuri. Kwa hiyo ikabidi nitoe huo ufafanuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu anayepigwa, sio kila mtu anayetoka vibaya ndio kwamba huyo ametoka matokeo mabaya. Hapana, kuna wengine wanastawi ili waingizwe kwenye uangamivu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kule kustawi kule ni kwa maana kwamba shetani anawashikilia katika hilo ili kuwaendelea kuwapumbaza, waendelee kuona kwamba ustawi huo unatokana na Mungu, na ustawi huo kama ingekuwa ni Mungu mbona hajaniona? Si angekuwa ameshanipiga, si angekuwa ameshafanya hivi. Akili za mwanadamu zilivyo fupi, mbona bado ameniachilia hivi? Yamkini hamna shida. Kwa hiyo naendelea. Kumbe shetani amekutengenezea mazingira ili basi uendelee kupumbaa hapo. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anajua kupitia wewe na kupitia hayo, hilo alilolifanya yeye kulikuza na kulistawi, kuna wengi watakamatwa na sumaku hiyo. Kwa hiyo wewe unakuwa ni kama chombo, kama sumaku umewekwa hapo ili kukamata wengine waweze kusogea. Kwa hiyo atakuinua wewe, atakuchanua wewe, ili kuchanua kwako kuwalete na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna siri zinakuwa zimejificha huko ndani ambazo matokeo ya mwisho ndio yanakuja kuonyesha ya kwamba mimi nilishika ama sijashika. Kwa mfano, leo tunasema kuna watu wako kuzimu ambao waliokuwa wameokoka, lakini sasa kwa nini wako kuzimu? Ni matokeo ndio yamejidhihirisha. Matokeo ya duniani yamkini yalionekana tofauti wengine, ambayo ndio maana unakuta hata wale wanaopelekwaga kule, wengine wakienda kule wanakutana na mtu fulani anasema na huyu tena yuko huko, anaambiwa yeye ni nini kilifanya huyu mtu akafika huko? Why? Kwa sababu kuna matokeo yaliyokuwa yanaonekana duniani ambayo yalionekana kwamba ni sawa, ni sahihi, yuko na Mungu, lakini siri iliyokuwa imejificha ndani ya ule udhihirisho wakati yeye akifanya hayo alikuwa nayo Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi natakiwa sasa nihakikishe mimi, hiyo ni task, ni kazi ambayo niko nayo, kila kitu changu kimekaa ndani ya wokovu. Hii biashara ya kuambiwa kwamba mwili hauokoki, unaokoka roho, hiyo sio injili kamili. Kwa hiyo yale ya mwili yasiyookoka ndio yale tunayoyaacha, tunaishi mwilini tukifikiri tuko ndani ya wokovu. Kwa hiyo tunakuwa hatushiki yale ambayo tuliyotakiwa kuyashika. Wokovu unamaanisha ujumla wa kitu, na kama wokovu haumaanishi ujumla wa kitu, Lusiferi leo angekuwa bado yuko kwenye kiti chake, kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwa bado yupo, asingekuwa ametupwa, asingekuwa ameachiliwa, yani amefukuzwa. So nikiona hiyo hali naanza kujitafuta hapo, nigundue kwamba hili jambo hii kuna kazi ya kufanyia na nisiipuuzie. Kuna wakati mwingine hali hiyo inapotokea, mwingine anafikiria ya kwamba ni neema ya Mungu, labda kuna kitu ambacho Mungu amekileta mbele yake sasa kwa ajili ya kufungua milango. Hapana, sio kila kitu kinachokuja mbele yako kimebeba uhalali wa Mungu hata ndio kije kikatoe matokeo mema. Yanaweza yakaja mengine yanaonekana ni mazuri, lakini hayajabeba uhalali na yakaja yakatoa matokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile sina muda wa kutoa hizo shuhuda, lakini nimeona watu wa namna hiyo. Sasa mtu ambaye ameshika wokovu na kila kitu chake ameweka kule ndani, likitokea mathalan Mko mahali labda mnafanya kitu mkapewa hela ili kwa ajili ya kazi hiyo ambayo mnatakiwa kuifanya ama mmeifanya, lakini katika kundi hilo wewe hukuifanya, lakini kwa sababu uko ndani ya kundi hilo wewe ukapewa hiyo hela kwa sababu umehesabika kwamba ulifanya, lakini siri unaijua wewe ya kwamba mimi sijafanya. Je, ni haki yangu na halali yangu kuichukua ile hela? Maana ile hela ni ujira wa kazi niliyofanya. Je, nilifanya? Siri hiyo nani anayejua kama sio mimi, kama sio moyo wangu? Si ni mimi ndio ninayejua. Sasa nitakapoichukua ile hela nikaila, hiyo hela inaenda kwa kitanzi kwangu. Nani atajua? Hakuna mtu atajua, kwa sababu kazi ilifanyika ikaonekana nzuri, watu waliona matokeo ya duniani na ujira ukatolewa. Lakini ujira wa Mungu ndio unaokuja kutenganisha sasa aliyefanya vyema na aliyefanya ama asiyefanya. Kwa hiyo matokeo yake tanzi tayari, pesa ya wenyewe nimekula, imekuwa tanzi kwangu, inanipeleka jehanamu. Lakini duniani nilisifika mbele za watu ya kwamba nilifanya. Mimi nishajitokeaga hivyo na nikapewa hela. Tukapewa, mimi nikasema hizi ni za nini? Mara ya kwanza tulipokuwa tumepewa, mimi nikasema okay, wanatushukuru walisema. Nikasema okay. Nikaona tena tunapewa, jamani hizi ni za nini? Yule mmoja ambaye tulikuwa naye akaniambia ni za nini. Pale pale nilisikia kundani ba. Kwa sababu mimi sikutenda wala sikufanya hayo ambayo nilikuwa nimepokea ile hela. Nilitembea na ile hela, ushaona ile unajibaraguza. Kiswahili cha kujibaraguza si mnaelewa? Kujibaraguza maana yake nini? Si mnaelewa? Najibaraguza humu ndani kujitengenezea amani, si pesa bwana. Alafu tena nilipewa wakati sina pesa. Nataka pesa. Sasa pesa naitaka, lakini ndani naambua hiyo hela si yako. Kila nikitembea naambua rudisha, rudisha. Nikajibaraguza, nikaenda, niling'ang'ana, nikaenda, nilikuwa sina chakula nyumbani, sina hiki, nikasema sina, Mungu amefungua mlango. Nikanunua, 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 nikatoa fungu la 10, nikatenga, nikatoa na shukrani, nikatenga. Mbona nampelekea nani hiyo hela? Hiyo hela haifiki kwenye madhabahu yangu. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Nikajibaraguza, yaani natembea na huku ndani kama mgonjwa fulani, lakini huku nje watu wananiona mzima. Wananiona nimetoka shopping, nimebeba vitu yangu, wanajua mama huyu yuko vizuri. Kumbe ndani nina hukumu juu ya hivyo vitu nilivyobeba. Nikafika navyo nyumbani. Nilisumbuka. Naambiwa leo lazima urudishe hiyo pesa. Pesa ishanunua chakula. Usiku. Na ile unasema ngoja ni ngoje ngoje. Yamkini ni moyo wako. Usiku naamshwa naambiwa rudisha hiyo pesa. Mimi nikasema mambo gani haya? Alfajiri, unajua maana alfajiri? Nikamwambia Mungu usinichukue, ningoje asubuhi ifike. Nikatubu. Nikatubu saa hiyo, nikasema ngoja asubuhi ifike Bwana na kusini nitunze. Alfajiri, unajua maana alfajiri? Nikampigia huyo mtu simu. Saa ambazo usingeweza kupiga simu kwa mtu, nikampigia unless ni mtu ambaye nimezoeana naye. Kampigia. Mbaya zaidi naita apokee. Nikasema huyu mtu amelala. Baadaye kidogo nikaona kapa amenipigia. Kwanza kabla hata hajanipigia, kwa ile pum pum na sukuma, nikasema atakutana na simu na atakutana na hiyo pesa. Alafu atanitafuta ikiwa pesa zishaenda. Mimi nikatuma ile hela asubuhi alfajiri, kwa sababu nilimwahidi Mungu usiku na amenituza, nimefika kesho yake, nikatuma ile hela. Baada ya dakika kadhaa hivyo akanipigia. Akaniambia nimeona missed call yako, nikasema ndio nikupigia kwa sababu hii na hii na hii na hii. Na hata hivyo nishatuma ile message, nimeshatuma hiyo pesa, nimeirudisha. Nilichomwambia nilimwambia mimi nimejihesabu, nimejiona kwamba sistahili kupokea hiyo hela kwa sababu sio yangu. Hela mara ya kwanza niliona nilistahili. Lakini tena nilifika mahali mimi nikasema narudisha na ile ya kwanza, nikamwambia hiyo ya kwanza achana nayo. Hii rudisha. Kwa sababu sikufanya nilichotakiwa kufanya na nilishasema sifanyi. Sasa wewe unachukua pesa unapeleka wapi? Nikarudisha ile hela. Sasa ndio hichi ninachosema na wewe. So nilirudisha, unajua nilirudishaje? Sinakwambia nilikuwa sina pesa. Nilikopa kwenye Songesha. So watu wenye Vodacom mnaijua Songesha? Ili nilijiingiza, si nimenunua chakula sasa. Ilibidi niingie nikope niweze kurudisha. Nibaki na deni la wanadamu, niondoke kwenye deni la Mungu. Kulivyokucha, amini baada ya mchana nikatafuta maarifa ya namna gani ya kuweza kurejea. Sasa ndicho hichi ninachokizungumza. Nimetoa huo mfano mmoja Ili uweze kuelewa. Kwa hiyo sio kila kitu kimebeba uhalali mbele za Mungu. Tunaweza tukatembea na hatia nyingi sana na tukajikuta wokovu wetu unakuwa umetoboka toboka, zile nyavu zimetobolewa tobolewa na mlango uko wazi saa yoyote wa adui kutokana na vitu kama hivi. Sasa unaona hapo, sijatukana mtu, sijapiga mtu, sijaenda kwenye zinaa, sijasema uongo, sijafanya chochote. Sijasema uongo kwa sababu sikutakiwa kukiri ndio nipokee. Mimi nimesimama zangu nikapewa. Kwa hiyo mpaka nauliza ni za nini? Wewe unashangaa tu vitu vinafanyika fanyika, nikasema ni za nini? Sipati majibu. Ikaondoka zangu. Lakini Roho wa Mungu alisema. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu nilikuwa nimeshakifungia ndani. Sasa hicho natakiwa kukipeleka wapi? Hakina nafasi ya kuingia kule ndani na hakina mahali kinaweza kikakaa kwa sababu mlango umefungwa. So ile ilikuwa ibaki kama kuning'inia ama ilikuwa ndio uwe. Sasa nisingerudisha. Na ndio Bwana alikuwa ananing'ang'ania rudisha, rudisha, kwa sababu tayari ule ungekuwa mlango. Ule ndio ungefungua mlango wa adui. Na unafikiri adui angeingia angekuja kufanya nini? Angekuja kupiga vile ambavyo viko ndani vimehifadhiwa. Kwa sababu hiyo ndio jinsi anavyofanya na kutafuta. Sasa kuna wakati ndio unajikuta kwamba unaanza kuona vitu vyako vinasukasuka, mambo yanaharibika, mambo yanakwenda hivi, unashindwa kuelewa ni nini. Lakini jinsi gani, wakati gani, mahali gani na kwa lipi ulifungua mlango, huwezi kumbuka. Lakini nimekukumbusha leo ukajitafute hapo. Sasa sikwambii ukajitafutie pesa zote ulizopokea, mimi ni pesa nilipokea. Wewe kajitafutie na kwa mengine kulingana na aina ya maisha yako. Lakini nitaka kutoa mfano tunapozungumza maana ya kushika ni nini. Ule wokovu, kwa maana chochote ambacho kinachokuja kuharibu, kuingilia kati, kubomoa, kufungua mlango, kunakuwa hakiruhusiwi. Pale ni wale malaika waliosimama kama walinzi, wanafanya kazi yao vizuri wakilinda. Na kwa nini wanafanya kazi yao vizuri wakilinda? Kwa sababu kuna mambo jinsi ambavyo nimekuwa natembea sasa katika yale maagizo yake. Tumesema habari ya kanuni, tumesema habari ya maagizo na sheria na kadhalika. Ninavyoishi katika zile kanuni zake ndio na strengthen, naweka nguvu ama na wafanya malaika wawe na nguvu zaidi ya kulinda ile hemaya, hicho ambacho nimekishika, kulinda wokovu wangu. Kwa hiyo malaika wanapolinda wokovu wangu, unafikiri nini kitafanyika katika maisha yako unapoenda ama unaposogea ama unapokaa katikati ama karibu ama kwa wale ambao ama katika vitu, ukipata kitu ambacho sicho amba hustahili ukakigusa, kazi yao ni walinzi, wanakwambia alo, hiki hakitakiwi huku ndani, kwa hiyo achana nacho. Kwa ndio kazi, kwa sababu wale wamesimama kwenye zile kuta zako za wokovu wakilinda. Lakini kama inatokea mtu unafanya vitu mpaka kila saa, mpaka umeenda umeanguka kabisa, umeanguka kabisa, umeanguka kabisa, wacha itokee, lakini isiwe sehemu ya maisha yako. Ukiona sehemu ya maisha yako, naomba microphone nyingine, naona betri hapa zimekaa vibaya. Ukiona sehemu ya maisha yako yanakwenda kiskonyoskonya, tambua kuna mahali pameshakaa wazi. Kuna mahali ambapo malaika wale walinzi wamejaribu kuzuia, wamejaribu kuzuia, kama ambavyo nilivyosema mimi nimejibaraguza, nikajibaraguza, lakini mwisho wa kwisha wakasema mama, rudisha. Na mimi mwisho nikatii, nikarudisha. Na nikwambie, baada ya kurudisha nilisikia amani na sikuisikia tena ile sauti mpaka hivi nazungumza leo na wewe. Maana ile sauti ingeendelea kusema alafu mwisho ingekata. Ambapo ingekuja kukata na mimi sijarudisha, shetani angepokea. Kwa maana yake kwamba ninakuwa nimetengeneza udhaifu. Asante. Nakuwa nimetengeneza udhaifu katika lile eneo ambalo, kwa mfano kwenye mduara ambapo malaika wanalinda mahali hapo, wale malaika wamesimama katika kila eneo lao na kwenye kona, alafu uharibifu ukafanyika kwenye kona hii. Kwa hiyo eneo hili malaika wanaolinda eneo hili na dhoofisha eneo lao la ulinzi, na sababu tayari nimeshasababisha udhaifu katika ile mlango ama pale mahali. Kwa hiyo wale malaika wanakosa nguvu ya kulinda mahali hapo, na wanapokosa nguvu ya kulinda mahali hapo, shetani ndipo anapopata mlango wa kuingia sasa na kuharibu, kwa sababu mimi ndio nimeufungua. Na kwa sababu Mungu ni wa haki, ninapodhoofisha eneo lile, malaika wale hawawezi kufanya kitu, hawawezi hata ukafanya nini. Kazi inabaki ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anaendelea sasa yeye Kusema na kukujulisha makosa yako ndiyo haya. Wakati wewe haya yametokea, makosa yako ndiyo haya. Na kama hutamsikia na yeye tena, ndipo ambapo utakavyoendelea unakuwa butu. Kisha kuwa butu, unaendelea kuishi kwenye dhambi ukiwa unakiri wokovu. Na hilo ndio kanisa linaloishi leo. Lakini tunajifunza somo hili ili tuweze kupata ufahamu wa namna gani ya kuweza kuishi na kushika ule wokovu tuliopokea katika kona zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio katika eneo moja na eneo lingine tukaliacha. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 20, tunataka tumwangalie Yesu kidogo. Yohana sura ya 20. Tumwangalie Yesu kidogo wakati ambapo alipokuwa hapa duniani akikaa na wanafunzi wake na baada ya kifo chake. Yesu wakati alikuwa yuko hapa duniani anaishi, aliweza kukaa na wanafunzi wake, akala nao, wakamshika, wakazunguka, hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amefanana nao. Mwili aliokuwa ameuvaa ulikuwa ni mwili uliokuwa umebeba dhambi, na miili waliokuwa nayo hawa ni miili iliyokuwa imebeba dhambi. Kwa hiyo ni miili ambayo ilikuwa inaweza ikakaa pamoja. Lakini ukisoma hapa mstari wa 11 anasema hii sura ya 20, asema lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake, yani mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, yani anadhania Yesu ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha habari wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana, na ya kwamba nimemwambia, na kwamba na ya kwamba amemwambia hayo, yani amemwambia yale ambayo alimwambia aende akawaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nini tunakiangalia hapa? Tunachokiangalia hapa, tunaona huyu Mariamu Magdalena wakati Yesu akiwa hapa duniani, si alimjua sana? Si ndio yeye alienda akachukua mafuta yake akaenda akakaa miguuni pake? Si alimjua Yesu? Lakini hapa alipokutana naye, alipomuona pale bustani hapo makaburini, alifikiri ni mtunza makaburi. Kitu gani kilimfanya asimjue Yesu? Ni kwa sababu kulikuwa kuna utofauti. Sasa hivi mwili wa Yesu sio ule uliokuwa wa dhambi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo yeye Magdalena angeweza kumjua katika hali ya kibinadamu, asingeweza tena kumjua. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa anasema nini hapa. Kwa hiyo yeye alimuona Yesu kama ni mtunza makaburi. Kwani alikuwa hajui sura ya Yesu? Si alikuwa na yeye, walikula pamoja, walikaa pamoja, si ndio? Ehe. Sasa hamjui tena. Hamjui nini tena? Na kwa sababu hiyo ni mpaka Yesu sasa alipoanza kusema naye na kumwambia, alikwenda alitaka kumgusa, akamwambia usiniguse.
Usiniguse. Kwa nini? Kwa sababu mwili huu na mwili huu hatugusani tena. Mimi sio yule ambaye tulikuwa tunaweza tukagusana, kwa sababu huu ni mwili sasa wa kibinadamu na mimi nina mwili wa utukufu. Nataka kusema nini? Ndio akamwambia nenda kawaambie ndugu zangu ya kwamba mimi napaa kwenda kwa Baba, nimefufuka, siko tena kaburini. Nini tunataka kuangalia hapa? Tunachotaka kuangalia ni kwamba unaposhika wokovu, ile dhamana uliyopokea, ninakwambia kwamba wiki iliyopita nilisema, nikasema kwamba wenye dhambi watakukimbia. Yeyote anayekaa na dhambi hawezi kukaa karibu yako. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sio kwamba atakuwa anakukimbia kwa sababu amekuchukia. Hamwezi tena kukaa pamoja kwa sababu uko kwenye utukufu mwingine na wewe yuko kwenye sehemu nyingine. Ndicho kilichofanyika kwa Magdalena, Maria Magdalena na Yesu. Sasa unapokuwa umeshikilia wokovu wako sawasawa, ukashika ulichopewa, ukashika na kulinda kuta zote, ukahakikisha kuta zote ziko salama, nasema hivi, hata wenye dhambi huyo shetani akisogea karibu yako, nilisema wiki iliyopita kwamba atapigwa na nini? Na shoti. Kwa sababu kitu gani kinakaa ndani yako? Ni ule utukufu, na ule utukufu unaokaa ndani yako hauwezi hata siku moja ukachangamana na uovu unaokaa ndani ya shetani. Hauwezi hata siku moja ukachangamana na mtu yoyote ambaye amekaa katika uovu. Watakuogopa bila wewe kuwaambia niogopeni. Watakukimbia bila wewe kuwaambia ondokeni. Wataondoka wenyewe. Kile ambacho kinawafukuza sio kitu chengine isipokuwa ni kilichoko ndani yao. Na wewe kinachokusustain na kukushikilia ni kile kilichoko ndani yako ulichokishika. Lakini mchanganyo tulionao unatokana na nini? Kwa sababu vilivyoko huko ndivyo vilivyoko kwetu. Na kwa sababu hiyo ndio maana twala sahani moja. Hatuwezi kula sahani moja, haiwezekani. Maana hakuna hata siku moja nuru na giza vikachangamana, haiwezekani. Inapotokea giza likaweza kukaa kwenye nuru na giza likaendelea kuonyesha giza lake, kuna shida mahali hapo kwenye hiyo nuru. Kwa hiyo inapotokea ya kwamba mimi nashirikisha, sisemi mkatengane na watu, lakini inapotokea kwamba kwa sababu tunatakiwa tuwaokoe, waokolewe kupitia yale watakaoyasikia na kuyaona kutoka kwetu, lakini inapotokea ya kwamba tukawa na urafiki wa ushoga, mnaosemaga shosti, unasema shoga yangu, unasema besti wangu, na mtu ambaye hajaokoka, ina maana uzio wako umetoboka toboka. Maisha yako ya wokovu yana mambo ambayo sio sahihi mbele za Mungu, yana mambo ambayo yanafanana fanana na hayo. Ndio maana akawa shosti wako, sio shosti mwenzako, sio shosti wako. Ndio maana akawa besti yako, ndio maana akawa shoga yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa jinsi hii na inifundishe hili ambalo tumeliona kwa Yesu. Yesu alipoondoka, alipokufa, alafu akafufuka, hakuna mtu aliweza kumsogelea tena kwa jinsi walivyokuwa wanamsogelea. Na hayo ndiyo matazamio, matokeo ya kuonyesha wewe umeshika kile ambacho ulitakiwa kukishika. Ni kwamba mwenye dhambi atakusogelea akiutafuta ukombozi wa dhambi ambazo anaishi nazo, na sio kwamba atakusogelea kama shoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna, wazungu wanasema we have nothing in common. Hatuna kitu tunachofanana. Ulicho nacho sicho ndicho nacho. Sasa twatokea wapi kukaa kula sahani moja? Haiwezekani. Ndio maana hata kama ni ndugu wa damu na nyama, utashangaa. Yesu alisema alikuja kuleta nini? Utengano kati ya baba, mama, ndugu walivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii. Kwa sababu kisha ingia kwenye utukufu lazima mtatengana. Sasa sio kwamba mtatengana hamuongei, sio kwamba mtatengana kwa jinsi gani, lazima mtatengana katika yale makubaliano mliokuwa mnakubaliana kule nyuma. Lakini sasa mtaingia kwenye makubaliano ya kile anachokitafuta kutoka kwako. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kumuingiza kwenye agano la Kristo Yesu, ili na yeye pia aweze kuishi kama alivyotakiwa. Lakini shida ambayo tulionayo ndio hiyo ambayo tunayoiona ya kwamba na nikajitafute hapa, marafiki zangu ni wakina nani? Maneno yanayotoka kwenye kinywa changu ni maneno gani?
Ili niweze kuelewa kabisa ya kwamba kuna ulinzi wa kutosha, nimeshika sawasawa wokovu wangu. Kama kuna mambo yasiyostahili ndani yangu, bado kuna kazi ya kufanya katika maisha yangu. Kinyume na hapo, mbingu labda tutaiona kama yule mwizi pale msalabani kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Yesu ilifika mahali ndio huyo alimfuta na mafuta, lakini sasa anamwambia hey, don't touch me, usiniguse, usiniguse. Urafiki uliisha. Urafiki uliisha. Ulibaki urafiki gani? Mkayatendee kazi hayo ambayo nimesema na nyinyi, niliyowaamuru, nendeni mkafundishe watu namna gani ya kuyafanya, namna gani ya kuyaishi kama nilivyowaamuru, ambayo inaanzia kwa nani? Kwangu mimi kwanza niaishi, alafu ndio nikayapeleke watu waweze kuishi. Leo shida iko wapi? Mpaka hata hiyo injili yenyewe, hata hilo neno lenyewe, hata hilo tuliloamriwa halina uwezo wa kupenya kwa watu, kwa sababu sisi hatunalo, sisi hatuna. Na kama sina, siwezi kutoa kitu ambacho hakiko ndani yangu. Hapo ndio panapokuwa na ugumu. Kilichoko ndani yangu ndio kitaleta udhihirisho wa matokeo kwake yeye ambaye atakayeachilia ule uweza wake wa kudhihirisha matokeo yake yeye kwamba ndio haya, ili basi niweze kuendelea kukaa katika hayo na kuyafanyia kazi haya. Lakini kanisa leo, sisi tuliookoka, hata wokovu nilionao leo, watu tumekaa hapa, lakini hata wokovu mtu alionao leo bado hana taarifa nao kwamba ni wokovu. Bado ana maswali nao, bado ana vitu vingi anajiuliza usiku na mchana. Kuna mtu atakuwa ametoka kujiuliza maswali asubuhi, kuna mtu ametoka kujiuliza maswali mpaka kuja kanisani imekuwa ajivute. Haya maswali yanatokana na nini? Ni kwa sababu kile ninachotakiwa kukishika hakiko ndani yangu, na kwa sababu hakiko ndani yangu hakiwezi kuwa suluhisho kwa mwingine, kwa sababu kwangu kutatoka nini? Hakiwezi kutoka, maana hakiko ndani yangu. Lakini nikikishika nikakaa nacho, kitakuwa suluhisho kwa wale wenye kukihitaji. Ulimwengu unamhitaji Yesu sasa, ulimwengu unahitaji majibu, lakini kanisa limepoteza majibu. Ukiangalia katika Agano la Kale, Mungu alikuwa anawaweka wafalme kupitia makuhani wake, kupitia wapaka mafuta wake, ndio walikuwa wanawapaka mafuta kuwaweka. Leo hii wako wapi hao wa mapaka mafuta? Wako wapi? Kwa sababu tumepoteza kuaminiwa kwetu. Na kwa sababu tumepoteza kuaminiwa kwetu, ina maana hatuna kile ambacho tunatakiwa kuwa nacho, dhamana, heshima ya kuweza kunifanya niweze kufanya kile ambacho nilitakiwa kufanya. Siwezi, maana sina. Kwa hiyo ninachotakiwa ni nini? Nijikusanye, niweze kukusanya yale ambayo niliyoyaacha nje, yarudi ndani, yaingie ndani, yakae ndani. Ndio watu wakiniona wataona, hawataniona mimi, wataona kilichoko ndani yangu. Wakiona kilichoko ndani yangu ndio watakuwa wanakitamani na kukikimbilia, na watakapokikimbilia majibu yao yatapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema habari ya kushika nilicho takiwa kukishika, basi na tuchukue huo mfano kwamba Yesu alimgeuka yule mwanamke akasema, sasa hii tulikaa wote kisimani tukazungumza, nikaja kwenu nikakaa siku hizi mbili, lakini sasa hivi hiyo sio ya kwangu tena, huo sio wakati wangu tena, ni wakati wa kwenu nyinyi kwenda. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa nafanya na nyinyi, nilichokuwa nasema na nyinyi, nilichokuwa nawajazia na wawekezea, mkakitumie sawasawa na nilivyokiweka ndani yenu. Mkienda mkiishi varuvaru, hamtazaa kama mlivyozaliwa nyinyi. Na sasa kanisa leo linashindwa kuzaa kwa sababu hatuwezi, tutazaa nini? Tunazaa hewa, kwa sababu sisi ni hewa na wengine tulizaliwa kutoka kwenye hewa. Kwa hiyo hatuwezi kuzaa kitu ambacho hakiko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu iweze kututosha katika kuyajua hayo. Sasa tukimwangalia ama tukiwaangalia hao ambao walioshika walicho kuwa nacho, nataka tumwangalie, tutawaangalia makundi mawili tu tunawafahamu, lakini nataka niwatumie leo. Tunataka tumtafute Danieli. Tafute Danieli katika kushika alichotakiwa kukishika. Tafute Danieli katika kundi hili. Kwanza ukienda katika kitabu kile kile cha Danieli tokea mwanzo kabisa, Sura ile ya kwanza. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza ina habari ndefu, sitazisoma zote, lakini kuna vitu vichache ambavyo nitataka kuviangalia. Nitasoma. Ukisoma mstari wa kwanza anasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari. Mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu.